Ni darsa ya khalq samawat, khalq samawat. Tukaeleza khalq alquran, tukaondoka. Kusema kweli, bado watu wana kiu sana na wana mishkil kuhusu habari ya khalq alquran, mpaka time tukazidisha. Je, tumeigusia tu kidogo sehemu, lakini tunaendelea na darsa yetu. Kama kuna swali bado mtu hajafahamu darsa yetu ya jana, basi inshallah mlango yuko wazi. Naam, tafadhali.
Naam.
Wa alaykum salaam.
Mimi shekhe, nilikuwa naomba unifahamishe kidogo pale uliposema Mwenyezi Mungu alikuwa anaongea na nani kabla ya kuumba ulimwengu? Sababu nikaona kitu kimoja, labda nitoe mfano hai kwa miwili.
Naam.
Kwa mfano, nitoe mfano kwako Ahmed, kabla ya kuondoka nyumbani, kule nyumbani, mfano ulisema wewe, zaka ya mwaka huu nataka niipe yote, nimpe Sheikh Abdallah aende Maka. Hujamwambia mtu yote, ukaja msikitini ukasema kwa Sheikh Rashid, kwa Sheikh Saleh, mimi zaka ya mwaka huu nataka nimpe Sheikh Abdallah aende Maka. Unaitoa hapa kwa sauti, lakini akilini ulikuwa nayo na ukaitoa ile zaka, lakini hao wakajenga hoja, unajua kumpa Sheikh Abdallah maskini atakula ile hela, hakuna mfano wote atakufanya. Lakini unaonaje kutupa sisi tukaigawa shilingi 50 50? Nasema hapana, nimesema zaka ya mwaka huu nitampa Sheikh Abdallah. Huo ni mfano mmoja. Mfano wa pili, pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hili lilikuwa akilini kwake, kwa sababu tayari kashaiumba ardhi na kashaweka chakula, kashaweka maji, kashaweka kila kitu. Sasa anawaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hiyo alikuwa nalo katika fikra yake. Sasa kulikuwa anaongea na nani? Anaongea na fikra yake na kichwa chake, alikuwa anaongea huko nyuma. Sasa labda nipate mafuhumu tu kidogo.
Sasa hapa suala yako nini?
Swala langu ni pale kusema, je, aliongea? Alikuwa anaongea, alikuwa haongei? Mimi nikasema anaongea. Nikasema alikuwa, wengine wakasema haongei. Sasa mimi nasema alikuwa anaongea.
Sikiliza Sheikh Abdullah, hii mada ni refu sana na hatuko kwenye mada hii ya khalq alquran, na mkitaka tufungue hii darsa inshallah tutafungua na tutakuwa katika msimamo wa haki ya kila mmoja, tumpe haki yake, na kila mmoja tuichukue ilmu kwake kwa mujibu ya fahamu yake, na wapi tumili sisi twende wapi, kwa hawa au hawa. Sasa hii ni fitna kubwa sana waliandaa makafiri kuitia kati ya Waislamu wafarikiane. Haikuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam suala hili, wala kwa masahaba wala tabi'in. Imejitokeza baadaye hili suala, na wakakaa wataalamu wakafikiri wakawaza nini tufanye tuwafarikishe Waislamu. Wakakumbuka kama walivyowafarikisha Wakristo, tuwafarikishe kwa njia hii hii Waislamu. Wakristo walifarikishwa kwa kupitia Nabii Isa, kutokana na muujiza alionayo aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni hadithi refu na kueleza kwa ufupi tu. Wakawafarikisha kwamba Nabii Isa hawezi kufanya muujiza hii isipokuwa yeye ni Mungu au mtoto wa Mungu au kadhalika. Wakafarkiana, Nabii Isa ni mtoto wa Mungu au ni Mungu. Kisa kirefu sana, nakupa ishara tu ufahamu, tafatiliza mwenyewe. Sasa njia hiyo hiyo wanafahamu, wakaona Uislamu inasonga mbele na inakuja mbele. Sasa tufanye kitu gani? Data nyingi sana wazifanya tangu wakati wa Sidna Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan. Walipenya Mayahudi hapa wakauana masahaba kutokana na fitna. Hawakutosheka na hayo, wakawa wanafikiri wanawaza nini wakufarikisha Uislamu. Wakaitoa hili suala, na kweli wamefarikiana Waislamu mpaka inafika hadi ya kila mmoja anamkufurisha mwenzake. Wamekaa kikao maibadhi kati ya hii Qur'an ni makhluq au si makhluq. Wakakutana wataalamu wakuu wa kiibadhi wenyewe kwa wenyewe, wakafikiana wote ahli al-mashriq na al-maghrib kwamba Qur'ani ni makhluq, na kutokana na ushahidi walionayo kiutaalamu. Wanabakia watu wengine wakasema hii Qur'ani si makhluq. Sijui umenifahamu. Ni kalamullah na maneno ya Mwenyezi Mungu, ni sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa dhatia na fi'lia. Sasa hii Qur'an ni sifa, yani hii ni sifa au madluli sifa? Hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu au ni dalili ya sifa yake? Wengine wakapita njia hiyo kwamba hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ni maneno yake, na wakapita maibadhi, na si maibadhi peke yao. Tukifungua darasa hii tukiyataja moja moja, siwezi kutajia sasa hivi kwa sababu ni kitu ya kufahamisha kidogo tu, unafahamu kwa mukhtasar. Maibadhi wakasema la, hii si sifa ya Mwenyezi Mungu, ni madluli sifa. Ushafahamu maana madluli sifa na sifa ni kitu hicho mbali mbali. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni sifa dhatia, ni yeye mwenyewe, na madluli sifa ni vitu alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sifa yake, lakini ni madluli sifa. Mathalan, wewe binadamu kakumba nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe una sifa ya Allah au madluli sifa ya Allah? Madluli sifa ya Allah, au sio? Tukisema wewe ni sifa ya Mwenyezi Mungu, itakuwa ni sifa ya Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, kama ni kuwa ni Mwenyezi Mungu, lakini haiwezekani hili swali. Sasa Nabii Isa alayhi salam wakaipeleka sifa ni sifa ya Allah, wakaipeleka ni sifa ya Allah, sisi kutokana na muujiza ile alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wataalamu kwa wakati ule ile fitna wakaipeleka ikawa ni sifa ya, wakaipeleka kwamba Nabii Isa ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa mazali ni sifa ya Mwenyezi Mungu, ndio Mungu kateremka. Sijui umenifahamu vizuri. Sasa hii Qur'ani hii wakasema maulama wengine hao wakasema hatuwezi kuipeleka kwamba iwe sifa ya Mwenyezi Mungu ya kidhati hasa, lakini madluli sifa ya Allah. Ushafahamu? Na kuna ukitimia akili na ukitimia nas, utakuta kauli hii ina nguvu zaidi, kwa sababu hakuna anayekataa kama hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wote wanakubaliana kama ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haya maneno ya Mwenyezi Mungu ni sifatun dhatia. Ikiwa utaipeleka kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya kidhati, ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya kidhati hasa, itakuwa vipi? Maanake hii ukipeleka hii Qur'an ni sifa ya Mwenyezi Mungu, ina maana yeye upo. Sasa hii Qur'an haiwezi kuwa ni yeye. Ama ukipeleka kwenye madluli sifa, vitu vyote alivyoviumba ni dalili ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Qur'ani, ikiwa binadamu, ikiwa dunia, ikiwa ardhi, ikiwa kila kitu ni madlul ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haiwezi kuwa yeye.
Nilikuwa nataka kidogo unipe ufahamu wa vitu viwili. Qur'ani imeshuka katika njia mbili.
Ndio.
Moja ni message ya Sayyidina Jibril. Moja ni kutoka moja kwa moja kwenda kwa Bwana Mtume. Ipi ni dhati, ipi ni madlul? Najua kwamba ya nabii iliyokuja kwa Nabii Jibril unaweza kusema madlul. Sasa ile kutoka direct kuja kwa Bwana Mtume unaita wahi, ni kitu ni nini?
Wahi haiji direct, lazima ipitie kwa Jibril ati.
No, ile iliyokuja wanasema kuna nyingine anakuja anasikia kama kengele au moja kwa moja
Ndio, lakini sasa akaletewa na Jibril ile.
Ni kengele inakuja na Jibril.
Sio kengele, nakwambiaje, hiyo ufahamu wetu imegonga ukuta shekhi, huwezi kujua ilikuja ikashuka vipi kwa mtume. Hata yeye mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam yai haiwezi kuja kwa harfu, yai ma yaqul. Na yule vile vile Jibril anapata tu kitu, unafahamu, inafahamika kama kapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kaja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka ujumbe huo. Sasa ile mbadiliko kati ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuja kwetu sisi, panakuwa na mbadiliko mkubwa sana. Maneno ya Mwenyezi Mungu shekhe, hakuna mtu anaijua. Na ukitaka kufanya uchunguzi maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba inakuwa ukifananisha na maneno yetu sisi, unafahamu inategemea harfu, usome ba ta tha mpaka mwisho, unafahamu nutq lisan, lisan ina mpaka ikatoka sauti, kusikia, kuona, yote hayo unafahamu ni sifa ya kiumbe, si sifa Mwenyezi Mungu. Ukisema tu Mwenyezi Mungu kailete hii Qur'an akampa Jibril kuilete kwa mtume kwa njia za harfu hizi, tayari umeshaingia kwenye makosa. Mwenyezi Mungu ushamfananisha na kiumbe. Unafahamu sisi viumbe inakuja mambo yetu yote kama manake tumeumbwa na tunawekewa nidhamu na utaratibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi kufanana sifa yetu sisi na sifa Mwenyezi Mungu hata kwa kitu kimoja. Sasa watu nikitaka kukutolea hiyo dalili inafika hadi, sikwambii nani, wanasema kwamba mpaka inafika hadi hii Qur'ani mpaka ikiteremka tukaijua sisi tukisoma hivi, astaghfirullah, Siwezi hata kutamka na Waislamu hao. Hii mada shekhe ni ya hatari sana sana. Kwa hiyo maulama wetu walikuwa hawapati usingizi shekhe, mpaka wakafika mahala walipofika na ikasalia kwa watu wengine. Sasa mimi nasomesha na darsa hii, nataka umoja, napenda kwa umoja, wasende wakasema hawa ikiwa wako mbali na ufahamu wao na ilmu yao kwamba ni makafiri, wasende hivyo. Wao akida yao na somo lao na nini, na wao wanatembea pale pale, hawataki kujua kitu cha wenzi wao, halafu wakawaita makafiri. Hili ndiyo jambo ambalo mimi naipiga vita hiyo, na ikiwa ana dalili hasa ya kumwita mwenzake kafir kwa sababu ufahamu wake na ilani, basi tuje tukae pahali pamoja tukazungumza. Je, hawa wana makosa waliokuwa? Ukitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazungumza mambo mengi katika aya katika Qur'an. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-An'am aya 102, khaliqu kulli shay, kaumba kila kitu, au sio Sheikh? Khaliqu kulli shay, kulli shay, kila kitu kakiumba yeye. Na khilafu kasema vile vile katika Surat Al-Furqan, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Sasa tuje kwenye hii Qur'an. Hii Qur'an ni shay au si shay? Hii Qur'an shay au sio? Je, ikiwa hii Qur'an utaipeleka kwenye sifatullah, itakuwa Mungu? Hii Qur'an ikiwa utaipeleka kwenye sifatillah, sifa dhatia, ukipeleka kwenye sifa dhatia itakuwa ndiye Mungu mwenyewe eh?
Ndio, itakuwa ndio umepeleka kwenye dhati sifa.
Itakuwa ndiyo vipi? Wewe mwenyewe istafti aqlaka yuftiki. Mimi nakuuliza wewe, iuliza akili yako, ukiipeleke hii Qur'an kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu, sio madluli sifa, ndiye Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe huyo
Itakuwa sio Mungu, itakuwa sio Mungu.
Sasa wale pana ushahidi wao vile vile, tusiwadharau hawa wanaisema hivi kwamba hii Qur'an si makhluq. Wana ikiwa mtu kidogo tu una ilmu chache hivi, wanakuchukua na kutia mfukoni na wanakwenda mbio. Usifikiri kama hawana dalili, si wapumbavu, si kwamba wanakuwa wajinga, hapana, wana dalili, na dalili ambayo ikiwa huna ilmu ya masala hii watakushinda, kwa sababu hawa wanaisema Qur'an si makhluk, si watu wa kawaida, ni maulama wakubwa.
Ali
Lakini sasa hii dalili yao wakipambana na maulama wenzi wao, sio mimi, sisemi mimi, sisemi mimi, usije kanipeleka mimi huko hata siku moja. Wakishindana na maulama wenzi wao hawataweza,
jibu.
hawawezi kujibu, na ishafanyika, wameshindwa, na wengi wamerejea kwenye kauli hiyo, kwa Sababu ni jambo la hatari. Sasa mimi kama mimi na wanasihi wale watu waliokuwa na akida hiyo, wasiwaite wenzi wao makafir. Hiyo ndiyo, lakini si kwamba hawana ushahidi, wanao ushahidi, lakini hawezi kupambana na maulama wenye ushahidi huo. Na jana suala yako mimi nimefahamu vizuri kwamba unasema mimi, nikakwambia Allah subhanahu wa ta'ala mutakallim, ana sifa ya msemaji na sifa ya dhati. Allah subhanahu wa ta'ala alim, anajua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba kila kitu, yeye hakuna kitu sawa na yeye au kitu kilichomtangulia, hakuna. Yeye kaumba kila kitu, khaliqu kulli shay, kaumba kila kitu. Hapa suala inakuja, kabla ya ana sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala mutakallim, au sio? Kabla ya kuumba vitu vyote alikuwa anazungumza na nani? Maibadhi wanasema tusende huku, ni pahala pakubwa sana, lakini nafyu al-kharas, nafyu al-kharas, nafyu al-kharas ni kumuondelea ububu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala si bubu, mutakallim lakini si bubu. Ishafahamika?
Naam.
Allah alim, anajua, alim, kila kitu anakijua. Je, hakuna kitu alichokiumba wakati huo? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake alim. Sifa hii kabla ya kuumba kitu na baada ya kuumba kitu, Allah subhanahu wa ta'ala sifatun dhatia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ukijaribu kumsifu, ukichanganya sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kitu alichokiumba, tayari ushamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ni hatari hilo. Nafahamika vizuri eh? Allah subhanahu wa ta'ala, nakwambia tena, Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa dhatia na ana sifa fi'liya, maana madlulu sifa. Sasa ukija ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote, ukimfananisha na kitu chochote, tayari ushamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ni masala ni ya hatari sana, hili swala inabidi ni muhimu sana kufungulia darsa na kufahamu, kuelewa, ili watu wapate kama alivyosema Sheikh Salmi rahimahullah, asema fama ata min Allah wa rasuli, kitu chochote kinachokuja kutokana na Allah na mjumbe wake, fafuqu ras wal ain, hatuna kupingana, hakuna hapa kabisa. Inaitokana na Allah na mtume wake, ujisalim al-amr. Fama ata min as-sahaba, na kitu kilichotokana na masahaba, sio mtume, masahaba. Fabadhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud, baadhi yake tunaikubali na nyingine hatuikubali, pamoja na usahaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ni bashar, si mitume wale, na anaweza kukosea.
Sahaba anaweza kuwa fahamu yake hakufahamu vizuri, fabadhuhu maqbul wa ba'dhuhu mardud, nyingine tunaikubali, nyingine tunarudisha, na mifano mingi mengi sana. Kwani masahaba hakuwana?
Bwana
Eh?
waliuana
Elfu ngapi wameuana?
jadiliwa
Eh? Au kutilifiana mambo ya uongozi na kiasi siasa na mwingine na nini, haya tuyache. Wama madha anka bisaa falaysa albahthu minhu taa, kitu chochote kilichokupita kwa saa moja tu usitaka hii siyo taa iliyopita. Famajara baina sahabati faskutu, nuktatun sauda ilipita. Kwa hivyo laiti kama tuna uwezo wa kuifuta tungeifuta, lakini haiwezekani. Tarehe haibadiliki, aqida haibadiliki na tarehe haibadiliki. Halafu anaendelea kusema fama ata min at-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in, na kitu chochote kinachokuja masala inatokana na tabi'in baada masahaba wa tabi'i at-tabi'in na wengine, fahum rijal wa nahnu rijal, wao wanaume na sisi wanaume. Fahamika vizuri ya? Watu shekha hawajui madhhab ya ibadhi yao, wanaifanya kama taka, kila mtu ana taka yake anakwenda kutupa. Hapana, mimi namtaka mtu yoyote aje ana shuk katika madhhab ya ibadhi, ikiwa kikubwa au kidogo, na aje tukae naye hapa. Lakini ilikusudiwa hii madhhab ya ibadhi ifutwe duniani, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka. Bado tu alhamdulillah tumeipata sisi, yapo ikawa jivu, sisi tukabakia ikawa jivu. Lakini hakuna masala shekhi katika madhhab ya ibadhi naweza kushindana nao. Usijaribu hata siku moja. Huwawezi katika aqida wala huwawezi katika ibada. Nakwambia kweli, hasa mimi nasema wazi. Lakini kwa nini sasa anakaa mtu nyuma ya ukuta, kazi yake analenga tu
madongo.
madongo? Kwa nini sasa? Hao khawarij au sijui nini au nini na nini, hawa wanamchukia Sidna Ali bin Abi Talib, hawa wanamchukia Sidna Uthman bin Affan, hao hivi na hivi, hao masahaba wana halafu wanakwenda kuokota okota katika vitabu, hawajui maana yake, hawajui mtu kalima moja, hawajui hata mtu wa kufuru neema hawafahamu. Na ibadhi akisema kafir neema, wanaambia ibadhi tayari ameshakufrisha Waislamu wenzake na nini. Sasa kuna kufuru juhud na kufuru shirki, unafahamu, na kufuru neema, na kuna ushahidi chungu mzima hii kufuru neema iko. Sasa haya mambo haya mimi sitaki hata kuzungumza hili suala. Hili suala sitaki hata kuzungumza, sipendi ilete ikhtilafu. Siku zote mimi napenda umoja na napenda kupendana watu na kusikilizana na kuwa kitu kimoja, unafahamu. Sipendi haya kuyataja taja, lakini sasa ni dharura, sina la kufanya, kwa sababu kuna mambo ukienda huko nje utakuta watu kila mmoja anatapika, kila mmoja anatapika, kila mmoja anatapika. Na waonee huruma watu kama hawa, kwa sababu masiri yake, usifikiri kama unazungumza jambo sasa hivi unafanya jambo unalolitaka wewe mwenyewe, unafuata akili yako na utapata salama wakati wa kufa na maisha ya kiakhera. Haupati usalama huo hata siku moja. Vipi wewe utakwenda kuwaita hawa maaima watukufu waliopokea ilmu mbichi kwa masahaba? Imam Jabir bin Zaid kapokea ilmu mbichi kabisa bado mpaka kwa mke wa Mtume Bi Aisha, maalimu wake, na Ibn Abbas ambaye kalelewa na Mtume, kafundishwa na Mtume. Unafahamu?
Na halafu ndugu yake Mtume ndio mwalimu mkuu wa Imam Jabir bin Zaid, na akasoma kwa masahaba 70 kawakuta, na akaisambaza ilmu Iraq, Oman, Yemen, wapi, mpaka akamweka ukhalifa wake Abu Ubaida. Abu Ubaida nani huyu Abu Ubaida? Tazama katika madhhabi ya Ibadhi, nani Abu Ubaida? Nani al-Imam Jabir bin Zaid? Abu Ubaida ni sijui nikwambie nini. Abu Ubaida ni mtu ambaye Zanji Mswahili mweusi, lakini kaweza kuwekwa kwa naibu wake na akaongoza. Tazama ilivyokuwa na insafu, hakwenda kutafuta. Kuna wanafunzi wake wengi sana, wengine lakini akamchagua huyu. Hatuwezi kusema Mwafrika asili yake ndo, lakini ni mweusi, hakwenda kuchagua mweupe na ni Zanji, ana asili ya Uswahili. Leo huyu Mswahili huyu Mswahili anaweza akapita khawarij nini nini. Soma shekhe, alilm biltalim, usifate akili yako tu ukaja ukasoma ukawa na kishari ilmu na ilmu ya maganda maganda, na ikawa wewe unajigamba na ukaona hakuna alim kama wewe. Hakuna hiyo, haikubali Uislamu namna hii. Fatlubhu fi lqurbi wa fi lbu'di maa walau ila sini mahallan shasaa. ومن أدب السؤال للعفيف أن تسأل العالم كالضعيف، واسأل ولا تمل أو تمل، وإن عرفتها فابدي الجهل. Wewe kila ukisoma jifanye mdogo, sijifanye maanake Sasa hili suala ni uhatari hata upande wa mimi namuonea huruma sana huyu mtu kama huyu anakaa ki khawarij. Khawarij nini maana ya khawarij? Unajua khawarij ni kitu gani? Nini maana ya khawarij? Utupe khawarij maana yake nini? Khawarij ni katika siasa au katika akida? Ikiwa unawaita maibadhi khawarij ni siasa, njoo tuzungumze wapi walipokosea. Ikiwa katika akida, njoo tuzungumze, unafahamu wapi walipokosea na khalafu. Lakini ukidolwa na wewe usikasirike, yo makini. Hii ndiyo ilivyo. Lakini mambo ya kwenda tu hivi hivi, mimi si kwamba maana yake mimi napenda kama nilivyozungumza siku zote katika darsa yangu na katika mazungumzo yangu kwamba sisi Waislam hasa ahli sunna wal jamaa na maibadhi ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. Lakini nani analeta fitna hiyo? Siwataji, na wengi wameathirika, lakini wengi wameathirika. Hawa ndugu zetu ahli sunna wameathirika, wengine hatusemi wote, lakini wengine wameathirika kuonea unzi wao, na wao wakaingia katika mkumbo wa Lakini kusema kweli, kila mmoja afanye juhudi. Usifikiri wewe huna majukumu. Unaye majukumu. Ukisikia jambo nje huku yanasemwa hili swala, unafahamu lazima umwone huruma yule anayesema vile. Leo ukimwona mtu kakwama hapa kakwama ikiwa na gari au kaingia ndani ya shimo au nini, unafahamu utamsaidia, humsaidie? Utamsaidia, basi ni yule ni baba au la yule. Hapo unamsaidia katika maisha yake, yule unamsaidia katika akhera yake pia. Na sisi sote tunapita njia tu hapa.
Hapa sote wageni tunapita njia, mambo huku tunakokwenda. Sasa lazima tusaidiane. Ukimwona mtu kapotea, umrudishe kwa kadri ya juhudi yako. Inafahamika vizuri.
Naam.
Sasa inshallah ndio kwa sababu na leo darsa yetu naona
Imekuwa darasa kama ile.
Sheikh Ramadhan unasemaje? Una swala?
Nimekuelewa.
Nafahamika vizuri
Nimekuelewa.
inshallah, nafikiri tukhishi. Naam, tafadhali tafadhali.
Sasa haya masomo wanaathirika ni wale ambao hawajui elimu, kama maamuma kama sisi hivi, huyu anasema khawariji, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa sisi kama sisi ambao tunayosoma au wengine hawajasoma wameathirika kama hivi, tutawasaidia kina namna gani? Maana hii ni mada ni kubwa kwa kweli na inajenga imani.
Unajua ukisikia mathalan, nakupa mfano, wewe tunasali pamoja hapa, uliona mishkil gani katika sala zetu? Una mishkil napo mahala
Sijaona mshikile yote.
Sasa ukienda nje akikwambia mtu wale maibadhi usiwafuate khawarij, na wewe hujui neno hili,
Ndio hiyo lazima yangu hiyo.
ushafahamu, pahali pako kushtuka. Mimi nasali pale, yafika miaka ya pili pale, sala yangu vipi? Na mimi ndiye nafuata pale. Sala yako bwana haifai, khawarij wale.
Anakuambia maana.
Anakwambia maneno kama haya, ushafahamu. Sasa mtu kama huyu pahala pako umshtukie, hebu nieleze mimi khawarij sifahamu, hebu kuna kosa gani? We maanake mtu wa kawaida unafahamu, si unyamaze tu ukae kama chombo unayowekewa ndio ya mshika, unapewa mzigo ambaye hujui ndani yake nini. Usiwe namna hivyo, kwa sababu wewe binadamu lazima uulize khawariji vipi? Watakwambia sasa, atakutia sharhia, khawariji ni hivi ni hivi ni hivi. Ala, maneno haya kama haya Sheikh umesema wewe tu, hebu tuwaendee wenyewe. Hiyo unaisema wewe ni sahihi? Ni kweli? Akikwambia siwezi mimi kwenda, basi mtu huyu mshtukie, lakini usinyamaze, kwa sababu dini ni kitu muhimu kuliko chochote vile. Unaweza ukaja ukauliza, mie leo bwana ninaambiwa maneno kadha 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 kadha, hebu nifafanulie hili swala, mimi mbona silijui. Utaelezwa sasa na yule mtu tutamfuatia. Mimi niko tayari hata kumfuatia. Akikwambia maneno kama haya, yeye hataki kuja, mimi niko tayari hata kumfuatia na tukaa naye, kwa sababu ile ni maradhi, inabidi apigwe shindano, apewe vidonge, unafahamu. Ikiwa kukandwa atakandwa vile vile.
Na kweli ishawaathiri wengi sana. Ndio nazungumza mada leo, wengi ishawaathiri wengi sana. Yaani hii kuhtilafiana, huyu uko hivi, huyu uko hivi, huyu uko hivi, yaani imeshawaathiri Waislamu wengi sana, ishawaathiri sana.
Basi ndiyo hii, kwa sababu shekhe, kuna maadui Waislamu anawapitia hawa hawa Waislamu. Nikikueleza mambo mie makubwa sana, anaweza kumchukua mtu akamlea vizuri, akampa kitu chochote anachotaka. Wewe zungumza hivi ili ufarikishe Waislamu, na anaweza pewa kila kitu. Kwa hivyo tuwe makini na sisi, kila mmoja anayefanya ibada anajifanyia nafsi yake. Siku utakayekufa pale hakuna mtu yote atakayekusaidia isipokuwa amali yako mzuri tu. Kila kitu utakiacha hapa.
Ikiwa mke mzuri unaanza kumwoa hivi sasa, unafahamu siku nyingine hata idan hii
Siku 7 hujamaliza.
basi anakungojea tu ifikiria ida tena, yule yule rafiki yako ndiye atakwenda kumfuatia. Sijui unafahamu, mali yako yote itarithiwa, itagaiwa. Ikiwa umeichuma kwa njia haramu ile wako, na ikiwa ni chuma kwa njia halali ndiyo faida yako. Kauli yako unavyotamka hivyo unafahamu. Ikiwa unatamka maneno mazuri ya kuleta umoja, unafahamu ndio
Mlinzi wako
Lakini ikiwa unaleta mambo ya fitna, shekhe, ni hatari sana. Hakuna kitu kibaya kama fitna. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqu fitnatan
La tusibanna.
la tusibanna, imalizeni, minkum khassa. Fitna bwana haitampata yule peke yake aliyoanza, bali na yule ambaye hakuingia katika fitna na haitamfika vile vile. Ni hatari ya fitna, ataingia leo na sijui. Ushafahamu? Fitna ni hatari, fitna ni kitu kibaya sana. Fitna unaweza mtu ikaingia mahala basi akatoka yule, ikawa hao watu kama hao wanaweza katoka watu wakamsaidia hasa, wala hahusiki, na siku nyingine hajui jambo lolote, lakini akatumbukia na Kwa hivyo sifa ya Mwenyezi Mungu inabidi tuisome,
uelewe.
Majina ya Mwenyezi Mungu inabidi tusome, tufahamu. Na ikiwa hatukusoma aqida, shekhe, tutapotea. Aqida ni kitu muhimu sana kuisoma. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama na amani na umoja, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atusameh makosa yetu insha Allah, na tukifa twende mahala pa usalama insha Allah. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.